Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa Machi 2025. Katika mwezi huu tunajifunza mada inayosema mwinue Yesu juu kama mwana wa Adamu. Hii ni Machi 5, na kabla tujalianza somo letu ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunasema asante, kwani kila mmoja analo jambo ambalo umeendelea kutenda katika maisha yake. Nafasi pekee ya kuwa hai, hiyo yatosha kusema asante. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutuponya kuumwa kwetu. Tunashukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutupatia chakula cha kimwili na kiroho. Neema yako iko pamoja nasi. Pendo lako limedumu kutuongoza kila wakati. Endelea kudumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Tunapoendelea kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako ende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema Yesu athibitishiwa kuhusu wanawake. Luka Mtakatifu sura ya 3:21 inasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Wakati Yesu alipokuja kubatizwa, Yohana alitambua ndani yake usafi wa tabia ambao hakuwahi kuuona kwa mwanadamu mwingine yeyote. Mazingira tu ya kuwepo kwake yalikuwa ya utakatifu na kicho. Kati ya makundi mengi yaliyokusanyika kando ya Yordani, Yohana alikuwa amesikia hadithi za uovu za uhalifu, na alikuwa amekutana na nafsi zilizolemewa na mizigo ya dhambi nyingi. Lakini kamwe hakuwahi kukutana na mwanadamu aliyekuwa na mvuto mtakatifu kiasi hicho. Yote haya yalikuwa yakipelekana na kile kilichofunuliwa kwa Yohana kuhusu Masihi. Yesu hakupokea ubatizo kama ungamo la hatia iliyomhusu yeye mwenyewe. Alijiweka mahali pa wenye dhambi, akichukua hatua tunazopaswa kuchukua na kufanya yale tunayopaswa kufanya. Maisha yake ya mateso na ustahimilivu wenye subira baada ya ubatizo pia yalikuwa mfano kwetu. Alipotoka kwenye maji, Yesu aliinamisha kichwa na kuomba kwenye ukingo wa mto. Kipindi kipya na muhimu kilikuwa kikifunguliwa mbele yake. Malaika walikuwa hawajawahi kusikia ombi kama hilo. Walikuwa na hamu ya kumfikishia mkombozi anayesali ujumbe wa uhakikisho na upendo. Lakini hapana, Baba mwenyewe alimhudumia mwanawe. Moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi kulitoka nuru ya utukufu wa Mungu. Mbingu zilifunguka na miale ya mwanga wa utukufu ilitoka huko na kuchukua umbo la njiwa lenye mwonekano wa dhahabu iliyong'arishwa. Umbo la njiwa lilikuwa ishara ya upole na unyenyekevu wa Kristo. Watu walisimama wakiwa wameshikwa na hofu na mshangao. Macho yao yalikuwa yameelekezwa kwa Kristo, ambaye umbo lake la unyenyekevu lilikuwa limefunikwa na mwanga mzuri na utukufu ambao daima huzunguka kiti cha enzi cha Mungu. Uso wake uliokuwa umeelekezwa juu ulionekana kuangazwa kama ambavyo hawajawahi kuuona uso wa mwanadamu kabla. Radi zilitanda na umeme ukamulika kutoka mbingu zilizofunguka. Na sauti ilikuja kutoka huko kwa uadhama wa kutisha ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye." Sauti ya Yehova ilimhakikishia Kristo yeye ni mwana wake aliye wa milele. Youth Instructor, Machi 1 mwaka 1874. Utukufu uliokuwa juu ya Kristo ni ahadi ya upendo wa Mungu kwetu. Unatufundisha juu ya nguvu ya maombi, jinsi sauti ya mwanadamu inavyoweza kufikia sikio la Mungu na maombi yetu kupokelewa katika nyua za mbinguni. Mwanga uliomshukia kutoka kwenye malango yaliyofunguka juu ya kichwa cha Mwokozi wetu utatushukia sisi tunapoomba msaada wa kushinda majaribu. Sauti iliyozungumza na Yesu inasema kwa kila nafsi inayoamini, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. The Desire of Ages, ukurasa wa 113. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Machi 5 ya mwaka wa 2025. Mada ikisema Yesu alithibitishiwa kuhusu wanawake. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.